Na kwa bahati nzuri waziri mkuu na yeye ameshiriki kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipo. Kwa hivyo si jambo la uongo ambapo wamesema kwamba serikali pamoja na chama imesaidia sana. Sisi kama familia wametusaidia, tumekwenda bega kwa bega mpaka kufika leo. Maana mtu mwingine anasema si walikuwa wanajinoga tu wale kwa sababu ni viongozi. Hapana, wametekeleza yote waliyosema hapa. Mimi kama mzazi ni lazima niwashukuru. Na kwa bahati nzuri narudi ndugu zangu, kila mmoja ana bahati yake. Sio kwa sababu sisi familia tulivyo hivi ndio tutazikwa hivi kama ilivyo leo. Huyu bahati yake. Maanake mtu mwingine anaweza kusema kwamba hata nikifa mimi watakuja vile vile. Kila mmoja na namna yake. Unasikia? Anasema bahati ya mwenzio usilalie mlango. Hii ni ya ule, ni ya Ntawa tu. Haya ni ya Ntawa tu. Si pamoja na nikifa mimi ndio itakuwa hivi. Kila mmoja anaenda na wakati wake na mambo yake aliyepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi jamani, nakushukuruni viongozi wote. Kama mnavyofahamu kwamba akiwa mzee azungumzi mengi, hasa mimi naumwa.